الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله kwa tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, leo insha Allah nia al-i'tikaf chimo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, nia al-i'tikaf insha Allah safar ajri na chimaliza insha Allah sakinenda kuisha na Qur'ani kunangala ziko aya za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kerezo na kuhadoa wantu wai hawapendi. Chiangalile yuzi wantu lamna kenda wa Mujitu Subhanahu wa Ta'ala huwapendo chizukurile kimaliza yana chiangalile sahaba Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wa ardah, chiangalile hizo sifa sura sura insha Allah Ta'ala. Leo chinayo marti witu huyu ni muna ni Sheikh Qasim Albarawii, zile Sheikh Qasimu ni wawe amami mzazi wa Sheikh Abubakar insha Allah, na nimekuwa Sheikh Badawi. Chimaliza zitu ziwili tu na sura insha Allah tutabaruka akhir na safari na mimi ofete zitu ziwili mudai tatomora insha Allah yakanga lazile kakamui wa mimi kijana chihaba miaka 4 isiyo mitano nomake jisaida daretu ilo lugha la chimini takubasha yanzele za wazungu. Ya pili sio kila herufi za wazungu potena. Alhamdulillah somele kila kitu mpaka leo khadira simama. Alhamdulillah walete tafsiri za Qur'ani na zingine na zingine kamzele na kama shekhi wengine. Alhamdulillah akhiri takishtapa wakati ya kumoi na tabaruke nasi biidhnillah alkarim. Maadamu zile Sheikh Qasim Albarawii mujibu naangalia kwa rahma insha Allah mujibu hafidha biidhnillah alkarim. Kieleza insha Allah ya ahbabu fillah shkodhelele wantu upendo na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, wantu umtio Mujitu upendo na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, wantu umtawakkalu Mujitu, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nabe na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala dhukurile wantu katika Qur'ani lamna kenda wai hawapendi nataka chitu chisura cha maadamu takondoko nacho katika dunia kama kwa ina kupendwa na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Wawe Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kupenda na chidhukurile chiwaye kupenda suo tu yopeke umvila Sayyidina Jibril umwambia mi fulani fulani upenda chiwaye kupenzere chimaliza umwambia wanadile malaika wote wanapenda. Baada ya kunadiliwa malaika haitoshi nanko tile kabuli katika kalbi za watu, watu nao wanapenda. Takuona watu wa kheri mawali wa Mujitu, takuona watu wapenda tu. Shikasa leo shekhi fulani fulani mkuu na huyo mara hata siku moja umeona hata siku moja kutengamana naye tapenda kasani Mujitu tile kabul katika kalbi za watu. Nasi Mujitu nashukuru insha Allah taala na jisasi kameno katika nyumba ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala jinasoma aya za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, malaika ishiriko mbawa za malaika ishiriko urombelo rahma na maghfira wali ondokani hali ni ghafir lila dhambi zenu insha Allah. Isasi shumangeno hapa Mujitu shumanganya katika jannatul firdaus al-a'la pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiadire taku thamani sura taku chitu chisura chawe takdiru kulawa nacho duniani kwa wewe mtu pendwa na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuyuzi mdasi kibainio iyowe kumpenda Mujitu ni lazima, ni wajibu kasa fadla na ihsani na kila kitu cha inafanyilizo matu aya kuona yanasula rahma ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, qalbi hii kupiga inasula rahma ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu wetanguza zila mpaka kufa mpaka wanapelekwa kabrini namtaja Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Kigira choroni namtaja Mujitu, maana icherebata mara choro shiza kulawa limi ili khodha ni neema ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, taala Mujitu kama wako hata wazazi la hata sukuma wakodi wengine wazazi la washkodho na hawakodi inamtaja Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maadamu ni dhaif wa khuliqa al-insanu dhaifa, Munzio Mujitu subhanahu wa ta'ala adi maadamu ni dhaifu. Chimaliza baada hizo zote wa Mujitu kufanyia fadhila na ihsani tete ahdi kwa riziki zo kutale baraki jisa ajalao itakurasho na riziki Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ingia katika itundu ya kala riziki hizo nazo zitakigerela iyo wekenda kumera riziki ifanya ni sababu tu wanapodawe ndio katika koma mara mtu maka mzima ana habari na wala ikumi nani ameshikizo yeka na khadira kuja na kuloka skubo yo riziki nawe ondoke duniani mpaka kabisa hiyo akhiri ya riziki ndio itakuondoka katika dunia. Baada ya Mujitu kwaenda kishifanyiza fadhila hizo ihsani hizo zote lazima maadamu kupenda, lakini iyo kwa hakuhitaji Mujitu ya sulo takdira kwenda muti masku bahari na kitoa neema kila kitu hamhitaji maadamu tamoyo, lakini iyo kwa hakuhitaji na kukupenda baadhi yayo kupenda kudarbatilile zitu sura sura fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Katika sura As-Sajda Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile haisi maadamu sura kama chimdarbatililo siku ya kiyama janna katike fiha ma la aynun ra'at ma tasmuhi kuona wala udhunun sami'at ishkiloyo ya Mujitu kudarbatililo hata siku katika ishkilo maadamu takasa wala khatar ala qalbi bashar hata siku moja kwa weka amungu wala kitu fulani ambao ni hichi cha darbeto wewe sababu mami khamira khutubu zawadi lakini si khambiri ndio isalemele itakupita kalbini ambao ni simu ambao ni zilatu ambao ni hanzu hii itakupita makalbini hata ufanye alfu ukhadiri kiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala chibere na katika janna neema zote maadamu hawi mzee maadamu hawi maradhi watu watatoa kazi na udaktari na wenye dawa kama si kazi na kinayo jannani siwawe na kenda sio kutoa watu sindano takabila wapozee malize na sio mpaka ya sukari pozee na kutena sukari na sio mpaka hizo ya peresha na bila hapa iko peresha malakul maut naye takabila kazi malize watu la yadhuquna fiha al-maut illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim fadlan min rabbik ni fadla kama Mujitu subhanahu wa ta'ala iyo si baada yake kishifanyiza mema au yote Mujitu subhanahu wa ta'ala kuondoka kupenda ni lazima, lakini yekishpenda ni neema nkuru, ni fadla nkuru. Ndio moyo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia ya Rasulullah, Mtume baada ya kumwona mene sasile hali ya taabani kama mtu amile mambie nayo ni mambie ya Rasulullah, kila kitu kutamana ufakata huya kuona, lakini siku ya kiyama daraja itakuwa nkuru na miskhatiru kugoma muruku oyo na kunigiro mitakudirkai kuona. Hadithi nende Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala isile aya ufurahisho ifurahisho sahaba huyo na ishfurahisho si adi wa man yuti llaha muntu tamtiu Mujitu subhanahu wa ta'ala warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, au watakuwa watu wa neema pamoja na neema na Mujitu nani? Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, watu wema mitume china Sidina Hamza, china Sidina Ali, mitume wote china Sidina Abubakari. Mujitu subhanahu wa ta'ala kahukumanganya nao. Isa haiko khasara nkuru nako katika dunia kuwaweka heta na Mujitu. We watu wa dunia wote wachukupenda kahatwa na Mujitu tusana, na watu wa dunia wote wachukukahata pendwa na Mujitu kutosha. Iyo maadamu kuondoka kuwaye na kupendwa na Mujitu ni neema nkuru, na chiwawe na kahatwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala ni moi katika khizi nkuru kuondoka duniani kuwawe bafile oyo Mujitu subhanahu wa ta'ala kukahete na kenda kabrini kako wekaheta na kenda siku ya kiyama wekaheta na kuelekea pili jahannamu. Haiko mahali kumoni zote muhimu bila msula mtu moi hata wakifaa watumia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika inakirota kazita waambile masahaba wemnakenda halla halla wakisiwadareni wana siwadareni wazere siwadareni kakazita wala ta'tadu, sivukeni mipaka. Kuvuka mipaka nilio mpete aduyo kama jisao mpete Sidina Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika isikitishile ya ajabu katika zita za Uhud, wamtete wamtina zile zigawali zigawali, wamtina zile kura, Wamtinaze mashikio, wamtinaze zigawale zigawale mzima wamtomele mpaka inye tafuno inye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadira muntu mathalan katika qasasi muntu enzele mujibu al-ain bil-ain, muntu ingilena kila chitu kutumbile mato na ina tukula mato, sio leo dirshina kwa mikono miwili ya miwili miwili ya kila la taratibu. Al-ain bil-ain wal-anfu bil-anfi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, sivukeni mipaka kuvuka kwani mnakangamiza jawabu leo mtu mlele mtu mmoja sita kulelewa familia nzima. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala rebele hadie inna Allaha Mujitu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbu al-mu'tadin, watu vuko mipaka hadgudhu angamiza kitu fulani nawe kama hicho, lakini sivuke mipaka wawe na kuhalasha mpaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kaingine ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, za Mujitu mfanyizo halali halali halali, siharamishizeni ruzinu hadile wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Katika wakati wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wapendi ni awaji wangu ufanywe hadgudhu kwa maana isipite mipaka ya Mujitu halashita wenawe senda myemenewe toyo so kenda mlisiza mingine na mingine mpaka familia nzima mpaka kabila watu kingilana kasa kitu shadara la. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Grupu ya pili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika wajekenda wai hawapendi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nisa wadhukurile Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala aya 107 hadile inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, Imam Tabari katika tafsiri ya al-khawan al-athim huwa man ya'khudhu huquqa an-nas wa amwalihim dhulman wa 'udwana. Hizi ziko watu wengine bila ikiwa ni mtu hutalo haki ya mwenziwe kadhulmu, hata mara nyingine takhilila haki ya mkeo tupa kadhulmu, namonela nampika nafanya na kiingilia katika hii wele khain khiyanzete yo muamala yawe bila kwa kuamilatana naye kazema, fa imsakun bima'rufin wa tasrihun biihsan, shikamana naye kazema, kwa mtu khadira tamlata kazema, kwa nakenda yo khiana na kabiloa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni moi katika alama ya munafiki. Alama ya munafiki ni thalatha, idha haddatha kadhab, shkoda ukoda wanafiki ni alama ya nifaqi. Kuna mtu saa zote amesema koda ni wanafiki na koda ni wanafiki, shkoda tu ni wanafiki huwa ni madhambi. Wa idha wa'ada akhlafa, alama ya munafiki ni kubabalani na kubadila balani, ndio kila wakati fulani saa fulani nitakupa kitu fulani, chenda kwa kuchini tahapi hai deni ya tarehe 20 shikoma dakhala soko pesa na kupa pesa zo. Kumbe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hana nia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwa mtu nayonia umonga kurba ya deni tirenia Mwenyezi takusai kama ni zalako, lakini tirenia kwa mimi pesa zitura tarehe 20 shikoma manzili tirenia kwa mimi tabigira story mbali Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kutomoli katika kurba hizo takukabia ila kurba zingine lazima wawe na kuhafidha chimaliza ingine katika kurba mnombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fajiza sahali tumolelandila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takhutumolandila hadile ayatul munafiqi ya tatu, wa idha tumina khana, na chaminiloa chitu ukhiyansata khiana ufanywe inabidi kazini aminilila meneo khamile kazi kila chitu weka taratibu kila mtu nikitomolela. Namtia mwenyewe, lakini kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sikuwa hata sio kitu. Malaika hawa kila mtu wachaandika wawe nakhtara mwenyewe ye zake inammelela ile tu akhira tu kulo zako. Yawma la yanfa'u malun wala banun, napata mali yake narudia hayakhifiki kitu kuna maana ya tomora kenda kumrudira we kila kitu nakutaru na kumbe hata chibora riziki zao tikilila nizizo tu azikukabike chini ni wewe tunakutukula mzigo tu siku ya kiyama. Kama watendo moyo walikubishire boli kawo muini enzeti mapya warakubishire boli sasura kubishize pesa muini kawo alhamdulillah.
Na kenda kulata kazi na kenda mwingine kitu kistareha kwa airport tasaih kwa mambani kabla vile oyo mzigo oyo tukile takenda nao mbele za Mujitu takenda pesa hizo watu watakulangana nazo kabardari wamalize, lakini we tukio dhulmu hiyo lakini mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala tufanye kitu sura isa katika wajibu watu Mujitu subhanahu wa ta'ala huwakahato hadire man inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima, muntu utalo haki za watu, muntu utalo dhulmu za watu. Leo watu yahusichitu wallahi, mtu kaamina yaqini kwa maadamu ondoka ka ghafla, hufa ka ghafla, kila chitu unataka duniani. Sikapige ntia watu bori, sikapige cha watu bori, wewe maliza kala na kamiloka papo mara Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takhalika moyo alikojadilo enzele ni mtu masakini na yotie momape nazo pesa enzele mpishie bori isa mahakamani bila lete mashahidi shenda kapata mashahidi wanafaki wawili ambile na kilipa pesa miti hukumu lwami wewe hukupa kadha na huwa hukupa kadha mchila wapeshele watu mraba ya mtu sala sana tano nafanya pesha mahakamani kwa huyu masakini na kupigwa bori tie wetu kila lazile shahidi lazile shahidi hapo lazile oyo muntu watile wao watatu wao ni Waislamu watomele shahidi wa huku ntalla hakia na kuroba kadhi wape mikesi iyene nitomele hapa nipeshe ahkamul hakimina mahakama ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wape tu sio verelisho hukumele bas mispendi ni afishizo diki lakini hadi ni Mujitu takudibiro nayo tabira Mujitu uko kusala chenda hadire lazile hapo dirito ile msikitini ingine msikitini ya moja na kuona wakuona ile kwa ni dhaifu kwa mimi maskini sina chitu wa enzele huyu na huyu na huyu kwa na kurapira moja alini ajaiba qudrati mwenyeza nguvuzo moja waonyeze alihim ajaiba qudrati tena na kabilowa ikhpita masaa mawili gari chigambika watukene kwa wana mara fulani kisterehoa kwa pesa zao gari chigambika watatu wao zigawani zigawani yote tawapata awaje watu waingioka dhulmu kwa yeye mwenyewe na kuloa hizo pesa tasa takononi tawapata, lakini mzigo wao zenaye kabrini kawa aliyadhu billah. Na khifani ni mpaka lini? O maadamu takudhulumu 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 hali yawe kabila shilingi moi hukabiliwe katika riziki hizo dhulmu takiatara kubure, lakini riziki siku yawe umo mimbani mudamana ingiro katika ijeme mama ye mudaina kuloa ruhu adie malaika utumoa mandikile riziki ze mandikile ajalaye ashaqiyun am sa'idun zote zikandikiliwa riziki zako tangu siku yale takuyo mpaka siku yale takondoko zandishile. Saa zingine kenda kukula miharamu minini kila kitu usuloa maadamu kuwaina tahadhara hadile ni awa grupu ya pili man kana inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima, mtu khaini na kamiloa azumat khiyanatuhu wa kathurat dhanba, ni mtu khiana zero nyingi na dhambi ze kuzora zero nyingi. Kitu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine ni maadamu tu mishpata mishpata hapa mishpata hapa na kumanganya kumanganya yote nakula toa yote hata siku moja mene nani kabrini kake kila kamtao takuna latanga nani enzerote la kahanzu na kena tulo kakafani tila mzima wa nani tila chini nani tila tara chitu kutari na kenda, lakini hapo mahala wepeke numba hiyo ya dhiki, numba ya minza na kabilowa kifo ni amali sura amali mbovu itakufanyiza mahala hiyo kurba na siku ya kiyama na hapo kurba ni zaidi. Labda hiyo au ni grupu ya pili. Grupu ya tatu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wadhikurilo katika Qur'ani na huwakahato Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. آخر آية 36 سورة النساء، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Mujitu hampendi mtu mukhtalan Fakhura. Almukhtalu alfakhur nakuhada ni almutakabbiru almu'jibu binafsihi alladhi yanzuru an-nasa biihtiqari. Wanazuoni utaona fasura aya hii awa mujitu kahato almukhtal ni mtu kibri, soto kibri na kabiloa almu'jibu binafsihi na kumami kamami wa zijitu zijitu hizi kakake wanadamu ni zijitu zijitu adile yanzuru ila nnasi biihtiqari wanagala wantu kaito ya madarau chijitu icho khabira icho chijitu ichije izi ihtiqar mtu oyo wawe na mdarau tukile la ilaha illa Allah oyo nakupendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala mara na kuondoka na maabudu ya Mujitu na kabiloa fakam min ma'lumin fil ardi majhulun fi samaa kam watu wale presidente kitu fulani majhul kunzimu hata haisoi na kabiloa kam nako min majhulin fil ard hapa hata haisoi watu tulikuwa na mdarawa hoko lakini nakupendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala wenyewe usinangale menziwo huo kuwawe na mnangala ni khabira fulani kufanya kazi fulani ije fulani ya mdarawa zijitu hizo ziije hizo la ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala muntu tukilo kalima ya la ilaha illa Allah ni mzito. Tume sallallahu alaihi wasallam la hadmu al-ka'bati ahwanu ila Allah, Kaaba izima kuvutoa kutoa kamujitu ni sahali kuliko mtu Islamu na kwa la ilaha illa Allah mazita wenyewe muntu na kutukilo la ilaha illa Allah kamujitu na daraja kuu wesiondoke wawe ito na kabidoa inayo ainu al-ihtiqar ito inayo madharau wawe chona wenzio ni khabira fulani tu izini zikit fulani tu izini inna akramakum inda Allahi atqakum mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni muntu na mtio Mujitu zaidi ndiyo daraja na mekhabira fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam amiye mawaye na mamaye amiye wawaye Abu Lahabi na kabiloa ni Quraishi ni familia Mtume Bashir Lamulo abba ka duniani sasa hivi nani Mtume sallallahu alaihi wasallam amiye lakini Sayyidina Bilal Bashir la hapa janna tasaibu fa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Bilal mudami nzo katika Israeli na Miraj mbona fukaside katika janna lakini ndo uzize nani huyo santize lakini ndo katika janna amira Sayyidina Bilal ibn Rabah. Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam daiyo amira Bilal ingia jannani hata kabla yetu chikuna amali gani aliyofanya mwambia ya Rasulullah mihuisha kaudhu saa zote udhu akifundika utara udhu udhu akifundika utara udhu nashta udhu hadi usala rakaa mbili sunna za udhu bas ngala Bilal chidarawo walikotana waliko uzila chidarawo mudai awali bibio kila kitu kijitoa katika moyo wa maka kama ambatila ikambala na kujitoa sukuni na kujitoa na wana zijana sukuruni na kujitoa lakini kamujitu ni daraja peto Sayyidina Bilal yeye akapigwa mpaka mapresidente uzala wana wao Bilal mpilo lakini mene presidente mape bila maana ya Abu Lahab Hasan kumamie mene mape bila maana ya Firauni Qaruni hapo kakhsani na amali mbovu fanyizo huyu mwenye amali sura na daraja kama Mujitu subhanahu wa ta'ala simnangale menzuo ka ainu al-ihtiqar kuwa na ruyo taku kama mi taku kama mimi si kila kitu kudarawa darawa watu Mujitu subhanahu wa ta'ala pendi mtu mutakabbir mtu nakabiloa fakhuran mwenye fahari nyingi mimi na kitu fulani mimi ni kitu fulani mimi ni kitu fulani na kabiloa hizo zote Mujitu subhanahu wa ta'ala pendi katika aya hii mbele Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile wa'budu Allah Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile maabudeni Mujitu subhanahu wa ta'ala wala tushriku bihi shay'an, simshirikishe Mujitu subhanahu wa ta'ala na kitu chochote na shirikisha tosha ila mtu kwa abudu sanamu sio sio mara nyingine wekienda tu kwa na kufanya kitu na suna watu na kukase na suna sifa na suna fakhari na kabila ni riya riya shirkul asghar ni shirki na kiingilio katika shirki. Ni hatari na kuondoka na kenda na kufanya sihiri ni shirki nafanya muda siku 40 sala na khabaroi Na kitu maana huyu ndiye kumanfaisha watu, ndiye takadhuru kwa madhara, ndiye kuite ni shirki. Chifa hali kama hiyo na kenda mahala mbovu wakabiliwa mtu hata humaminotu oyo sahira muda siku 40 sala itakabaliwa. Chifa hali hiyo shirki so sharti kwa na kenda kuabudu sanamu na kwa mikono kila kitu kwa Mungu subhanahu la na kumendra maadamu tu kwa anamwambia mimi nasula kitu fulani, mimi takhambila kama nasula kazi, kama sula mkeo kupenda, kama wewe nasula kitu fulani nitakudra kufanyiza, kama nasula kazi sura kupata pesa sura, yes kakarate hapo kuathirika maana sio pesa sura mbele pesa sura so paruwe. Lakini leo wanadamu imani kwa dhaifu tena kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, ndira hizo za shirki zinafanywa kenda maadamu napate na shile mpira tu anabilo mpira tu sadara amo fulani tunakundiba amo manake oyo tunamtende amo fulani, lakini mshirika Mujitu siku 40 na kabilowe sarayo yutakabaloa katika siku hizo 40 tiwafile na kenda pika Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam adile man ata kahina, mtu tamendro mtu sahira, mtu kama oya hadile faqad kafara bima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufur lila ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo shirki sio tu kwa sharti kuabudia masanamu, ndio abudu Allah Mungu subhanahu wa ta'ala hadile ibada fanyizeni peke Mungu subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, tomele chitu na kabiloa husuloa mkono wa kudushtomora mpaka wa kusoto usiwe leo mtu shtomora takhabia sharti pe bigo inayami na hadoa ni fulani ndiye fanyizo kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Watu watatu wakanda wapelekwa muloni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moi tajiri shtomolo shifanyo katika khairati, lakini nafsu laki wa ni sakawa hadithi takabiloa nitomee fanyize mali fanyize hii misikiti fulani Mujitu amekadhabta kodere wanafakhire Mujitu kwenda kalbini kako wesu sifoa sifila peleke muloni wetu somesha Qur'an khutba nini zitu kila kitu sulle watu kukuza ni sheikh kitu fulani na kila kitu sulle hiyo ndio sula kwa anafanya karadhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadha peleke muloni moyo ujafiro na yeye kabilo fe kazika na tosharuye ni shahidi takabilo wesu lekena pata watu ni gasi huyo ihadila kutafuta pelekeni muloni pelekeni ni hatari amali shetani mbele kan hujaribu kureba kwenye amali timawe shi zile sitomoe sadaka na taida na ushidawe na kurba fulani mbele mahala fulani na kuilodeni mbele pa hiyo tasaka kama sadaka. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shetani mbele siku zote kureba hiyo amali chiwaye kutombele takha na kena kutomora takutlandira zaria tena kiangamiza katika ndira yaria kenda hata kwa mtimifu tomero fanya fulani yalla manzile iangalie amali zima takabila wefanyize kasama tukiwa wa ibili hapo kuna chifu ni hatari. Kimaliza wa bil walidaini ihsana, aya hii sawa na kineno hadire na wazee wawili kuwatenda mema ni Mujitu faramio baada ya kuabudu Mujitu wazee wawili hiyo waabudu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Leo na kuona watu kamu waqahira wazee wao huwadharau mpaka wengine wapiga mzee mpaka upigoa na kabila wao, mingine mtanda, mingine mkhisa, mingine mpurusha, mingine mmesheka katika nyumba jisi na unumbaye na kila kitu haisi mtu kuzazilo kusomeshezo kukomezo mpaka hapo ni wa mzee leo pete kazi ile barabara kila kitu washire nyumba kila sura mzee mudae mama filo baba sewepeke mese baba nyumbani kake mmekelele chijumba oko ziwaliko stana statu ziwili za boi na chimoi mmekelele wawe kapita katika nyumba na kabiloa baba oyo maanawe naye wanayo chahaba na sawirata sawirata zina washire sawirata nyumba sura timaliza sawirata kijumba shadara karibu hiyo wawe ile kulangana mbie nini hichi mambie mudawe takuwa mtu mzima minami takuwa na ujumba ikulu na mtu kutangaza hichi takundiba wewe ni hatari. Lazima Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, qaraba zako kuwatenda wema Mujitu faramile adire waliyatama mayatima takuchitu cha mtu leo hapa chimambila ondoa mkono mtu nasule kwa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam jirani wote atakondoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ana wa kafilu yatimi kahataini fil janna, mtu nasule kwa nani jirani siku ya kiyama hadire namna gani mara yatima minaye.
Kama shizisi maana yatima wana yatima kama mdaga mara maahliyo mara mbangulo mara mangulo mara majirani ondoka kumnangala kwa ajili ya Mujitu hanayo baba maskini mmelelewe baba hanayo kuna nguo za Idi ondoka mlelewe kwa ajili ya Mujitu mfurahishe na kabiloa ati siku ya kiyama atakuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo manakuja Mujitu subhanahu wa ta'ala mara o yatima wawaye na sile pesa amie takero kistafuna anakuja Mujitu subhanahu wa ta'ala lakini anatafuna mara yatima. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar. Mujitu watu wanakuja mali yatima kwa dhulmu wanakuja zigawali za mulo wasayaslawna sa'ira hapa nakuja zigawali za mulo ya kutoka mangoni kako na siku ya kiyama tunakuja katika sa'ir jahannam wal'iyadhu billah. Isa kabiloa wal masakini watenda wema maskini waljari dhil qurba jirani uje wa karibu yo na wenye ahliyo kabiloa jirani lamna tatu jirani chiwaye ni kafiri na haki moi ka haqu jirani nayo chiwa jirani ni jirani na ngoni ahliyo nazo haki mara mbili kaka haqu jirani na haqu qaraba. Chiwa jirani na kabiloa nankoni islamu nankoni ahliyo nankoni jirani kama mara tatu haqu lislami haqu ljirani na haqu lqaraba nayo kama mara tatu chiwa chiwawe na ujiraniyo ni nruo na haki ya jirani usula kidoa na haki ya Uislamu Uislamu menzie kwaye na kuije usula kudora na haki ya qaraba zote tatu wawe namba na wajari na kabiloa junubi jirani atasuo ahlio mtu jirani Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Jibril muwasize mazala Jibril yusini biljari akum wasana hapa jirani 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 wena kabiloa shipika kuja hata afuiti ile sura kila kitu na jirani yopata maskini na kunusha na napata wewe utapata madhambi jirani cha kanda napata madhambi jirani Mtume sallallahu jirani Mtume wasize hata tosheze kwa yeye na yeye katika dahari tapiloa jisayo muhimu hadire wama malakat aymanukum au milkiyo inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura mwenye fakhari mwenye kibri Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire hampendi ndio kibri hizo zake kabiloa kun man takunu alyawma tamshi wa ghadan madfun inaenda kakutane kibri taku kamami alyawma tamshi lakini wa ghadan madfun kesho mara la pili tatiloa watu tukaenda kama teki kabri sio tilapo watu wengine kama teki kama walikuwa kama maite tena kabrini kako mara kalo kama kabri kama teki wakaloa chatu hicho wewe hapo piseka ile matusi makena kenda kala kabrini kake kachilatu cha matusi tena maadamu kibri ni hizo tu kadharai huyo bila kuniva mimi lakini chini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu mutakabbir mufakhur wa ni fakhari kul man takunu wa kama suna president ni prime minister ni nani alyawma tamshi leo lakini enda na sana siku zote duniani wa ghadan madfun siku hiyo chia nawe takiingira kakati jisandu mingine wote wengine nawe takiingira kakati na kabiloa oyo Luqman al-Hakim mudaye pero maanawe waadi mambire wala tusa'ir khaddaka linnas mudawe nakhudhu na watu kodhanaye uso kwa uso jisi nangale simpelekee uso jisi wawe kukadisha uso kila kitu atile wala tamshi fil ardi marahan ile fakhari lakini ndio kama wewe mambire inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur mtu inaenda kwa kibri neno lakini neno kama yeye kwa kama yeye yote na khidri gani ndio wale jabali anasema magharibi kama anzitu ndio jabali kuu ya Mujitu yozio sema karibu iwe mtu toka dayura hata kama chizia kuona maadamu la tosharuye taku kama yeye sifu yani yakula katika Qur'ani alhamdulillah Mujitu shukuru imani shukuru la ilaha illa Allah takishira kama hawa ni makafiri. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mahala mbili wadhkurila katika sura Al Imran aya 32 hadhihi qul waambile Mtume sallallahu alaihi wasallam waambile atii'u Allah war rasula ti'ni Mujitu na mti'eni Mtume sallallahu alaihi wasallam fa in tawallaw washpamongo wachiza fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin. Mujitu apendi makafiri.
Alhamdulillah, Mujitu kupelo la ilaha illa Allah ni neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam atile imani zinu zimo mkononi kama Mujitu atile hizibadila badila kalbi zinu takula na Islam mara tukawe kafiri. Dua yake kila mara chirombo, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugadisha gadisha qalbi, thabbit qalbi ala dini. Moja qalbia ile aqwa manini qalbi hadire zimo katika kama Mujitu kau kubadila tu takuna ruhi badilishire mile shamis fulani wa kudami somo mubjala za zilamaka inaye Muhammad na kusoma naye kana simoi hadire dini ya Islamu nzima itasema Kristo. Shida tu adire kuondoka shukuru kufanyoa kila mtu mara tano isamini hadi barabara niko wiki mara moja Jumapili ndo kanisani. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ndio hadire wallahi laula Allah mahtadaina wala saddaqna wala sallaina. No Mujitu subhanahu wa ta'ala sikachiokoke sikisale sikafanye ni hidayah kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hidayah Mujitu subhanahu wa ta'ala humnongora wa rasulo katika aya pili sura Ar-Rum aya 45 dhukuri la liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati, Mujitu kuwalipa wajawaminio wafanyizo amali njema min fadlihi, katika fadlaze, innahu la yuhibbu alkafirin, Mujitu apendi makafiri. Alhamdulillah, shukuru isa mina kuona nawe jisipo mtu na mlawa kukuye yeye kafiri hamkhiri Mujitu subhanahu wa ta'ala na maabudu sanamu na kuabudu hiwa ruhu inakuka wekuwawe na la ilaha illa Allah ni neema. Ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, si hukuke roho hiyo mpaka Allahumma tawaffani musliman ama mu'mina malhaqni bisalihin. Moja tumanisha na watu wema inarawe la akhir kalima yake inawe la ilaha illa Allah. Ya tano ni alfarihun, watu hufuraho zaidi, hufuraho nyinyi nakabilowe wawe shufurahi na neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, shukura neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala na furahikiro kataa na ije kila kitu ni sura, lakini kuondoka mifuraha wawe na furaha jisa Qarun nakabiloa jisaye furahiro. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, walikuwa katika kabila ya watu ya qaumi Musa, fabagha alayhi hadithi dhulmu kushiri hadi kushiro, wa atainahu min alkunuzi ma in mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa, mifunguo ya makhazina ze watu mihamali yenye nguvu kama mtanga kama shahadara ya kula mifunguo ya makhazina jisai waliko tajiri chimaliza ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu, lakini watu wambile la tafrah, wawe na furaha na kenda mali awe na kitumia kadira hapo kule kila kitu na kuite inna Allah la yuhibbu al-farihin. Mujitu subhanahu wa ta'ala hawapendi watu kuvuka mipaka, hawamshukuri wana kendo na kendo furahi kila kistarehe za haramu. Mujitu subhanahu wa ta'ala hawapendi. Wabtaghi kiwawe pela mali na chitu chawe pela, inawe ilmu, inawe ni mali, inawe ni yawe nayo. Wabtaghi tumikila fima ataka Allahu dar al-akhirah, nao mali tumikila kwa akhira, nao ilmu tumikila kwa akhira, ni daktari tumikila kwa akhira, yawe nazo nguvu saida maskini kwa kwa akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, nakatuloa nasibaka min ad-dunya, dunia nayo si wale Abu Moya Mungu subhanahu wa ta'ala stareha mshahara kila kitu hadile wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Sasa Mungu kutendea zema khupero na tomola saida sadaqa zaka na zingine hadile wala tabghi al-fasada fi al-ard inna Allah la yuhibbu al-mufsidin. Qaruni shimaliza jisai oroshiro tushizuruhika kama ika dhulmu kila kitu fanyo hadie hizi zote sio Mujitu kayo nika ilmu ya mihero Mujitu ka ijeningi adile fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, timizize awilati miziza Karuni na nyumba zena pesa zena kila kitu Mujitu fungile tisi mtafine Karuni. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, na kwa jundi wala mfadala mbele kama hiyo. Wama kana min almuntasirin, hakuwa menye saidika. Ya sita ni watu upendo ufasadi, almufsidin, fisida watu.
Hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah sawa wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana wala hadire akhiri wala tabghi al-fasada fi al-ard. Sisule wantu kangamira kangamiza wantu kuwaita bunguvu na kiatuma na kikomeza. Leo sasa internet jawabu shadara mtu tak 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 unatuma uje natuma uje natuma ufasadi unakoma kila. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu wanafisido roho yao na wanafisido watu watakuwepo zitu hizi zifanyiza kila kitu utafanywa utete takuzubajisi takutumia huyu utakutumia huyu fasadi kwa una kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu kama hao. Na nyingine ya saba ni mutakabbir, uje ni mukhtari fakhur. Huyu ni mwenye kibri, ni mwenye kibri, na kibri ni mtu hizo haki. Kibri sote kwa aina kineno kaije na ije ni mukhtar nani huyu ni mutakabbir, ni ghamtu nnas at-taali alayhi, wakala kala watu nakuwa na ruhi na daraja kwa kala kala watu na namwangalia mtu wala ije na kambilowa wa bataru alhaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiri ay fi'lu almaasi, kwa afanya maasiya wal munkarat wa tarki at-ta'at, kula ta'a hadiri kibran ka kibri na kula to na kula nini fungua fungua yo nini kutomoloa yo nini fanyoa yo ha basi kwa kila tere jabuzo sikidi beni si kila kitu kakibri kwa aina kuodo chimaliza na kambiloa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hata Luqman ndani wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Oyo mtu mutakabbir, mtu mutakabbir na kizo haki jawabu ya haki mara na kiwono si sio sio ana khira na kiwi kwa dara watu. Sifu ya nane katika wajekera wasije hadiro ni kuwao ni almusrifun, watu hufanya israfu. Israfu yiza katika Qur'ani, israfu na almubadhirun wakola nabii moya na kabila. Israfu ni pesa zako halali kaijeze kistereza kandila za mujitu haridikiri tumikira zaidi kenda harusi kwa 2000 na kenda fanya 20,000 zako za halali ni ijeo kila kitu na kenda na kufanya israfu. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Wena kenda kakuja akhbika hapa tauko wena wale waongoza kujaja mshimo wetu mingine yote mara nakenda na kutawanyoa ni israfu wala ni halali ni pesa zo ni ijeo kila kitu sifanye israfu. Leo ni hatari, mara zingine harusi na kizoa kufanyoa kasani mjana na kasbana kulazimishoa lazima wewe kwa kitu fulani inafanya hizo hii inafanya hizo hii inafanya hizo hii na kabila ziko zingine komela harusi kufanya muda siku 7, siku fulani ndio ureto wake, siku fulani mpanzo chilini, siku fulani wabli, siku fulani walima, siku fulani kojamu, siku fulani kojitu fulani, siku 7. Oyo mumbi takuletoka helikopta, chimaliza takuletoka igari moi, chimaliza gari 20, sasa zote hizo watu kwa kandara. Oyo wawe nafanya mara kunoa mubayo mtu jirani wa kwa kandara. Pesa hizo mara mtu ona kilo deni mlitanayo. Harusi inakuwa nzito, wengine masakini wala mishadiri karuya kulora khadira pimi pesa hizo zote kutomora. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere hadira aisaruhunna mahran aktharuhunna barakatan, waja harusi yao ni hafifu, gharama zini haba, baraka zini nyingi. Mudai Mtume sallallahu alaihi wasallam rasulum kabila manashe Sayyidina Ali ambia Rasulullah, lakini sina chitu nakumbana ni maskini kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mara miezi miwili kuja na ipikoa kasani kakuba ya kupikoa yeye naye kwa ile hapo nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah nakumbana kama kuna kangu tu kisi ni harusi ishfanye kwa watu saba isi hii inafanya kwa watu saba mia kwa si lazima walima haipikwi kila kitu, lakini inakuvukua mipaka, israfu inafanywa zitu zinakuwa za ajabu. Labda hapa kizingine mathali za wazungu, hiyo mahala wake na watu kudirkamana hiyo kila kitu dola 30,000 hajirwa na kujaze na ijeze kila kitu 20,000 pauni sakajiroa na kenda kufanyia suwa kisterua na kila kitu mara wakujana hata nazo sio Israfu itafanywa na kila kitu weka tala kawaleta watu saba fanyize 20,000 hizo kwa shehe msikiti inakhilengera mpaka siku ya kiyama thawabu so kama fanya hizo vitabu, lakini sifanye israfu, sipite mipaka, kuvuka mipaka kwa wale watu wenu mara ahli yenu wanaongara apata watu wenu sio sharti kwa wale mtu wa mtu fulani mbujapo ya kwa watu wetu wanashiriki wengine vijana wetu kama mtaga kama mkazi mtu kawaye na 20,000 2000 mbili tuna kwa fungula vijana duka wa vijana 10 na 20,000 sio kwa mawatomele katika kurba Mujitu mene ufungula duka ufungula duka ufungula duka ufungula duka sio kwa manzili alhamdulillah, lakini akaloa kama siku moja na kushua dayura itakajirua dola 3,000 ule sasa kadayura kesho kwa takurolewa kadayura kesho nakukula kafani kaka janaza tu mishoni janaza tu. Hizo fahari hizo zote zinakukomeza binadamu. Wala tusrifu, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadili sifanyeni israfu, inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Wengine ni kwaye nafanya ni kaharamu tabdhir والإنفاق في الحرام قليله وكثيره. Khtomora katika za haramu kahaba kamingi khtomora we katika njia za haramu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu min innal mubadhirina katika sura al-Isra innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, ni nduna na shetani, wa inna shaytana lirabbihi kafura, shetani wele kafiri. Lazima kurudua kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, madamu haya mali ni neema ndanani za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tukoa wekenda kieteleza wa anfiqu mimma razaqnakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama ukhadiri ikhtalataka mpaka hata yusala tamoye katika swali wa an malihi min aina iktasabahu ama min aina iktasabtahu wa fima anfaqta, kasbetei pesa hizo wewe mi kasbete na kuzoa hii ni neema mekupeni kasbetei kadi ya fulani muziki fulani fulani wa fima anfaqtahu najirle helicopter najirle jitu hiyo fanyize jitu hicho takpita salama mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Takambia kwa watu Waislamu wanakuwa kulala kandara na kulala wallahi mtu moi bishile simu hapa katika moyo wa Somalia mbigilile moi shekhi katika nchi za Waarabu mambile mina yondala ni Ramadhani ikomele wakati wa suhuri tozelea amekuja na ikomele wakati wa futura sina ya amekuja kesho sina khatira kufunga Mujitu takunafisha Mujitu takuwa ni dhaifu sina khatira wambie ikomele basi tukashukuru utakuja suhuri sinayo mfunze sio na ndaraja kila kitu komele wakati wa futura sina kitu kama kesho sina khatira shekhi Mujitu takusamea wetakujiba ni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tukhambira wako watu Uislamu wako la ilaha illa Allah wa pesa zo leta kistereza kandira zirudishi Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Au ni grupo ya nane cha dire kenda udhukurila katika Qur'ani. Grupo ya kenda ni adh-dhalimun, madhalimu. Dhalimu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na kambilowa wadhukurile mahala tatu dhulmu na hulawangana lamna tatu. الظالمون كملوا كسورة آل عمران آية 57 Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa amma alladhina amanu wa 'amilu s-salihati fayuwaffihim ujurahum, wa kufanya zema watamamina Mujitu watafanya taqwa wafi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Madhalimu shtakurangala dhulmu ulawangala lamna kam mbezi aya ya pili nako tena katika sura Al Imran, in yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nasi. Subhanahu wa ta'ala waliya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Tena tukulilo katika aya 140 katika suratu Al Imran. Suratu Shura Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, Mungu tafuta lozoku nayo wekenda kwa na mfanya kama hizo dini kai kuredi nzere mtu kwa hala shida kitu fulani na wewe kufanya kama hizo, lakini Mwenyezi Subhanahu faman afa wa aslaha, mtu takafisho hadire fa ajruhu ala Allah. Suyu mtu khagamizi khulipile kuikile khutale fulani na nayo haki kwa kufanya kama.
Faman afa wa aslaha, muntu takafisho, fa ajruhu ala Allah, lakin inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hapendi madhalimu. Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ardah pokele hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi adh-dhulmu thalathatun. Na kwa hadhi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire fa dhulmun yaghfiruhu Allah, iko namna ya dhulmu Mujitu ghafiro. Hadire wa dhulmun la yatruku, hadire fa dhulmun la yaghfiruhu Allah, dhulmu hadire swala na tatu Mtume, fa dhulmun la yaghfiruhu Allah, iko namna kwa ya dhulmu Mujitu hasamehe. Hadire wa dhulmun yaghfiruhu, iko namna ya dhulmu yaye husameho, wa dhulmun la yatruku, halat mpaka kurudiliwa mbele yakana fa amma dhulmu alladhi la yaghfiruhu Allah fashirku, shirki hadire inna shirka la dhulmun adhim, sio hadire Mujitu hasamehe jakana yapilu. Amma dhulmu alladhi yaghfiruhu hadire fa dhulmu alibadi anfusahum, kwa dhulma huyo wechiza kuondoka sala kashukuru dhulma Mujitu dhulma huyo, wechiza kufunga Ramadhani dhulma Mujitu dhulma huyo, wekenda kufanya maasiya dhulma huyo, na kabilowa dhulmu hiyo yaghfiruhu Allah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tuwaweze toba husameha fima bainahum wa baina rabbihim, ni bela Mujitu fanyize kusala ragile rafishize ni bela Mujitu. Wa amma dhulmu alladhi la yatrukuhu Allah, dhulmu ya Mujitu hailati hadiye fa dhulmu alibadi ba'dhum ba'dan wa ile kuzetia keba sio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alati takhambaka enzele هذا الشيء الفلاني, enzele mvunjele kitu fulani kishize mbaya Mujitu hadi halati hakuya. Adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi siku ya kiyama ni minza, itakuelela minza muntu dhalimu, hizo itakuelela watu awa ni lamna kenda wakaheta katika Qur'an nangala chiwao katika dhulma watu kaheta, chiwao katika israfu na tabdhiri kaheta, nangala na zingine za sizukurilo zingine katika watu kaheta na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Chiwawe hata bene ruhuyo ruda ruhuyo kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Insha Allah itakadinoa chimaliza akuna Qasim takuwa dhukura wantu chadhukurile wantu katoa Mujitu huwakahato kudhukura wantu wafanyizo amali hawaridhikiloi na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ama amali za Mujitu halidhikili fanya lazima kufanywa na Waislamu. Insha Allah ndiye takichilenzezo kimaliza sharti la dua.